Yes, mtazamaji, bado tupo katika uwanja wa Leaders ambapo tukio zima la kusherekea maisha ya baadhi ya watu maarufu ambao pia wameweza kutangulia mbele ya haki. Tunaye mama yake na marehemu Steven Kanumba ambaye pia ni moja kati ya watu ambao pia wameweza kufika hapa na kushuhudia sherehe hizi ambazo zinaendelea. Mama, kwema?
Kwema tu.
Leo sura yako inaonekana na furaha. Leo ni sherehe ya kusherekea watu maarufu. Sina shaka hii nadhani itakuwa ni jambo ambalo ulikuwa unaliomba maisha yote, si ndio?
Mi nitashukuru kama litakuwa endelevu, maana tunafarijika, linatutia moyo, tunashukuru Mungu.
Okay. Sawa. Wakati unaingia mwanzoni pale, nadhani katika picha za mwanzoni mwanzoni kabisa umekutana na picha ya mwanao. Ukasema bana, kupitia sherehe hizi kulingine kuna kitu ambacho kinakufurahisha zaidi. Ulivyoona picha ya mwanao wakati unaingia pale, umefurahia nini leo?
Mimi nimefurahi kuona tunawaenzi, tunawakumbuka na tunaona jinsi hawapo lakini wanaishi. Kwa hiyo nimefarijika sana.
Sawa. Kuna baadhi ya watu maarufu tukiachana na mwanao marehemu Steven Kanumba, watu ambao pia labda pengine kwa unasikiliza nyimbo zao, labda watu kama wakina Remmy Ongala, waigizaji maarufu, watu maarufu wakina Remmy Ongala na wengine wengi wengi, labda pengine ukiona picha zao kuna kitu ambacho pia unafurahia, unakikumbuka enzi za uhai wao.
Kama Remmy Ongala wakati akipiga mziki na mimi nilikuwa bado kijana, kwa hiyo namkumbuka sana. Kwa hiyo lakini wote njia yetu moja.
Okay. Tukio gani la mwanao ambalo pia unalikumbuka enzi za uhai wake, na ikiwa leo ni la furaha zaidi, kwa sababu leo tunafurahia na kusherehekea, unalikumbuka lipi? Hapa hatuko kwenye majonzi, tunafurahia, ambalo pia hata wakati mwingine ukikaa ukasema mwanangu angekuwepo hapa, hii kitu kingenifurahisha zaidi.
Mimi kwanza uwepo wake na umisi, pili na ucheshi wake, tatu nashukuru hatuko naye lakini alama yake tunaendelea kuishi naye kwa mema aliyoyatenda alipokuwa duniani. Kwa hiyo asante Mungu.
Okay. Sawa. Labda pengine kuandaaji, tumeona mwenyekiti wa taasisi ya Ongea na Mwanao Steven Nyerere ambaye pia naye yuko hapa, nadhani pia ni mmoja kati ya watu walioandaa shughuli hii. Labda pengine kama kijana wako amekuwa ni mtu wa kujitoa sana, neno kwake.
Yaani mimi huyu mwanangu Steve Nyerere, Mungu ambariki, aendelee kumpa maono, aendelee kuwa mbunifu na ili jambo lisishie mwaka huu liendelee. Namshukuru yeye na kamati yake nzima kwa hili walolitenda. Mungu awabariki sana. Yaani sina cha kuwalipa, bali namwambia Mungu ndiye atakayewalipa. Ni jambo kubwa na zito sana.
Okay. Tukiachana na mwanao marehemu Steven Kanumba, kuna kijana wako aliyemfuatia marehemu Steven, nadhani picha yake na yeye pia iko hapa, labda ungetukumbusha na yeye labda enzi za uhai wake, makuzi yake, uchangamfu wake, kwa namna ambavyo pia alikuwa kijana mwema na ameacha alama kubwa sana kwenye tasnia, labda pengine.
Alikuwa mcheshi, mpenda utani, mchangamfu. Kwangu mimi najisikia vibaya. Watoto wawili wote.
Lakini niseme pole na lakini pia tuseme ni mipango ya Mwenyezi Mungu, labda pengine tusikumbuke sana ya nyuma.
Haya, asante.
Okay. Sawa, endelea kuenjoy mama, na ikiwa leo ni sherehe ya kuwaenzi watu maarufu.
Haya, asante.
Na moja kati ya watangazaji ambaye pia amewahi kufanya kazi na baadhi ya wale ambao pia wamekwisha tangulia mbele ya haki ni pamoja na dada yetu Imelda ambaye pia anatoka taasisi ya Global TV. Kwanza heshima yako.
Twajibi.
Okay, sawa. Ni masiala leo tunafurahia tasnia kwa maana kwamba faraja ya tasnia, labda pengine kwako kama mmoja kati ya watangazaji ambao pia umeshafanya kazi na baadhi yao, hii inakupa taswira gani?
Kwa kweli inanipa taswira ya kumbukumbu ambazo maana watu wametangulia mbele za haki, lakini wana kumbukumbu nyingi nzuri ambazo tumewahi kuzifanya na watu ambao walikuwa wema, kwa sababu kama mimi kwenye tasnia hii ya habari niko sasa hivi zaidi ya miaka 22. Kwa hiyo ina maana karibia wasanii wote hapa ambao wako nimefanya nao kazi na ninajua yani tamu na chungu, yani tamu na chungu yao katika kipindi cha utafutaji wa habari. Kwa hiyo nikifika kama hivi nakumbuka vitu vingi sana.
Sawa, kumbukumbu, matukio ni mengi sana. Kuna kumbukumbu ambazo pia unazikumbuka kipindi hicho, labda pengine ungetusimulia hata baadhi ya matukio ambayo pia unayakumbuka kwa haraka haraka. Najua umefika hapa, kuna baadhi ya picha umeziona, kuna picha zimekujia kichwani kwa haraka haraka kipindi hicho unatafuta habari, mahojiano na baadhi yao, labda pengine unakumbuka kitu gani cha msingi na cha muhimu?
Ndio. Mi labda nakumbuka hapa nimemuona marehemu Recho ambaye alikuwa kundi la Kaole. Recho alikuwa ni mtu ambaye tunafanya naye kazi kwa karibu sana, habari tunapeana habari, alikuwa ni mtu wa wazi sana, ukienda kufuata habari hawezi akukatalia. Nakumbuka kuna siku tulikuwa tumeenda Kariakoo, ilikuwa ni harusi ya Aunt Ezekiel, tukawa tunaenda Kariakoo kutafuta vitu. Basi tukafika pale maeneo ya Msimbazi, kukawa ni majambazi nafikiri na polisi wanarushiana bastora. Basi Recho alikuwa ni mnene, lakini huwezi amini mimi na Recho tuliingia ndani ya chini ya gari tulilala. Unaona, kwa hiyo nilipofika tu hapa nilipomwona Recho nimekumbuka mambo mengi sana, na huwezi amini siku ambayo napewa taarifa amefariki, kwa sababu kifo chake kilikuwa sio kwamba aliumwa, ni wakati wa kujifungua. Kwa hiyo yani alikufa ghafla. Kwa hiyo yani kila siku nakumbukaga moment mpaka leo nikipita pale Msimbazi nakumbuka ile sehemu tuliingia Recho chini ya gari na tukakaa kimya tukuzungumza mpaka dakika kama 15 ndo kila mtu akajua kwamba mwenzake yuko salama, yuko salama. Kwa hiyo namkumbuka sana. Kwa hiyo unaona jinsi tunafanya kazi na mtu, mnakuwa marafiki, mnapita kwenye mambo fulani fulani.
Okay.
Daimelda, unasema vizuri kwamba wasanii wote karibia wote umefanya nao kazi.
Ndio.
Natamani kujua wakati unasikia kwamba wanakuja na faraja ya tasnia kama kuwaenzi wote waliotangulia mbele za haki ambao walikuwa kwenye tasnia, ulijisikiaje wewe kama ambaye umewashuhudia asilimia kubwa?
Kwanza kabisa nilivyosikia wanakuja, ni kwanza sikuweka lengo langu kwamba nitafika Leaders leo kwa ajili ya habari. Nilifika nikaona na mimi niende kuona wale watu ambao nimefanya nao kazi wanathaminiwa, watu ambao nimekuwa nao kwa karibu wanathaminiwa. Kwa hiyo yani sikuja hapa nimekanyaga hapa kwa sababu najua watu wengi tumefanya nao kazi, watu wengi wameonyesha ushirikiano, watu wengi ambao ukiangalia kwenye zile library uko nao tangu mdogo na mpaka leo unavyosikia wanathaminiwa, wanatambulika, ni faraja. Kwa hiyo unakuta unakuja hapa unataka uenzi na wewe, kwa sababu sio kila kitu ni kazi, labda mimi kwa sababu nilikuwa nafanya nao kazi basi, lakini hapana, kwa sababu nafanya nao kazi na kila wakati nikihitaji story mtu fulani uko wapi, njoo tunafanya.
Kuna mtu mwingine, mimi hapa naona kama ni sherehe. Kuna mtu mwingine kaniambia huu ni msiba. Kwako wewe unachukulia hii faraja ya tasnia ni kama msiba au ni sherehe?
Hapana, sio msiba. Hii tunasherekea na kuenzi mambo yao waliokuwa wakifanya wakiwa hai. Na ukumbuke tukija kwenye imani bwana, wanasema kwamba mtu anapofariki basi anafariki mwili, lakini roho huwa yupo na sisi. Kwa hiyo wao wenyewe wakiona kama leo watu tunawakumbuka, watu wamewakumbuka, basi wanapata faraja, wanaona kwamba tulikuwa tunaishi duniani tunathaminika. Kwa hiyo wao kwao pia ni sherehe, sio msiba tena, kwa sababu wanasema kiimani unapokufa leo utakufa tu mwili, lakini kuna maisha.
Okay. Siku ya kwanza ambapo ulikuwa unaenda kumfanyia marehemu Steven Kanumba interview ilikuwaje?
Kwanza kabisa mimi niseme Steven Kanumba mara ya kwanza kabisa sikuwahi kwenda kumfuata mimi, yeye alinifuata ofisini kwangu. Alinifuata ofisini kwangu, ilikuwa Kariakoo, na akiwa na nguo za shule za Jitegemee.
Oh.
Na amenifuata kwa sababu nilienda kufanya interview pale, kwa kuna wanapaita DDC Magomeni, ndio alikuwa anafanya mazoezi. Kwa hiyo nimeenda kufanya naye interview ya kuandika, kwa sababu hakuna mambo ya digital, ilikuwa ni kwenye magazeti. Nimeandika na sikwenda na kamera. Kwa hiyo ilitakiwa kamera lazima aje kupiga ofisini sababu kuna mpiga picha. Kwa hiyo nikamwambiaje basi, akasema nikitoka tu shule nakuja, na mimi kweli nikamsubiri, maana hata simu zenyewe zilikuwa ni mtihani. Saa 8 yuko pale, ananiambia kuna mgeni wako Kanumba, alikuwa amevaa shati jeupe la shule pamoja na suruali ya rangi kama dark blue. Nikafanya naye interview kwa mara ya kwanza pale, na amevaa nguo za shule, alikuwa yuko form 5, Jitegemee.
Akiwa amevaa nguo za shule.
Na kipindi hicho alikuwa anaigiza kwenye Kaole, si ndio?
Alikuwa anaigiza Kaole, lakini alikuwa anaigiza nani kama nani fulani ya kwamba kama mtu anajificha ficha hivi, yani akuwa ile nani kubwa. Basi akaniambia Imelda, da, yani nitafurahi, yani nitafurahi nikijiona, maana yake ndo mimi ndo mtu wa kwanza kumweka kwenye gazeti. Kwa hiyo alisema Imelda, nitafurahi kiukweli mara ya kwanza na pia kwenye gazeti.
Na baada ya kufanya naye interview inaonyesha kabisa hiyo ilikuwa ni zamani. Baada ya kuwa msanii mkubwa na tayari anaona wewe ndio ulikuwa mtu wa mwanzoni kumsupport, maisha yenu yalikuwaje?
Maisha yalikuwa ni mazuri sana, maisha yalikuwa mazuri sana sana sana. Kuna kipindi sasa alifika Kanumba akawa hataki sasa mambo ya kuhojiwa, yani interview. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye yani ukitaka tu yani, na alikuwa na tabia akikwambia mimi nataka Hapa sitaki useme hiki. Ukikisema ni kwamba hapo ndo mmevunja urafiki.
Umemaliza.
Anataka kila Imelda usiingize hiki, ukikiingiza mmevunja urafiki. Na nakumbuka siku ambayo amebakisha siku 2 kufariki, kule kwenye kampuni yetu tulikuwa tuna ukumbi ule Dar Live wa Mbagala. Kuna zile star tulikuwa tumeweka star za Hollywood, Walk of Fame.
Kama Hollywood Walk of Fame.
Lakini tulikuwa hatujazifungua. Akanifuata siku akaja ofisini akaniambia, Imelda, hivi hizo nani zenu mnafungua lini? Mimi nasafiri, nikisafiri kunipata itakuwa shughuli, maana safiri si unaenda Nigeria naenda wapi? Kwa hiyo ni bora tu mfungue, sisi tuende kwenye nyota zetu tukae tupige picha.
Tupige picha.
Huwezi amini, baada ya siku 3 Kanumba alifariki.
Okay.
So ni kama alikuwa anaona mbele.
Anaona, ananiambia Imelda, mnafungua lini hizo? Mimi nasafiri, nikisafiri itakuwa mtihani.
Lakini kizuri kabisa ambacho unakikumbuka kwa Kanumba enzi za uhai wake na wewe ulivyokuwa unafanya naye kazi?
Mazuri ni mengi sana kwa sababu kuna siku moja nilikuwa na rafiki yangu pale Mlimani City. Tulienda, rafiki yangu akawa amefungiwa gari. Basi tukawa tunaongea na yule aliyefunga, Kanumba akaja. Akasema sio sawa, ni dada zangu, kwa heshima yangu mimi kama Kanumba naomba wafungulie. Basi akafungulia. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mzuri. Kanumba alikuwa hapendi maneno, alikuwa ni mtu mzuri. Lakini kitu kikubwa ambacho Kanumba alikuwa kipendi mpaka leo nakikumbuka, alikuwa kwa sababu niliwahi kumfanyia mpaka home kipindi anakaa Tandika.
Mpaka home.
Mpaka home Tandika. Alikuwa anakaa na mamake. Kitu ambacho alikuwa kipendi ni mama yake kwa pia kwenye mitandao, kwenye magazeti. Ndio kitu ambacho Kanumba alikuwa kipendi kabisa.
Kuna uwezekano hivi mamake anavyofanya atakuwa angechukia enzi za uhai wake.
Na naamini mpaka leo angekuwepo hata watu wasingekuwa wanamjua mama Kanumba.
Okay. Sawa, wakati mzee Remmy Ongala anafariki, ulikuwa darasa ngapi?
Nilikuwa nimeshaanza kazi.
Ah, ushaanza kazi.
Na nimefanya naye interview zaidi, sio chini ya zaidi ya 7 ya 8.
Remmy Ongala?
Remmy Ongala, na hata alivyofariki bado mke wake nikienda kufanya interview hata leo atafurahi, anafurahi na ananipokea vizuri sana.
Ni yule mzungu?
Ni yule mzungu.
Okay.
Walikuwa wakiniona naingia mlangoni kwa sababu wana kasuku wao. Kasuku wao. Sasa sijui kasuku alikuwa ana note. Yule kasuku tu akiniona utasikia naita, kwa sababu ile Remmy alikuwa anapenda kukaa nje, maana alikuwa ameshaanza kuumwa.
Ukiongea.
Anaita, "Oh Imelda." Sasa na yule naye kasuku anaita, "Hey Imelda."
Kasuku nani?
Basi kwa hiyo nikichungulia tu kwa naye utasikia kasuku anaanza, "Oh Imelda." Kwa hiyo ni walikuwa wanasema kasuku wetu ameshakujua. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa naenda kufanya naye interview sana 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 sana, na nimefanya naye interview kazi zaidi ya 7 na bado nimeendelea kufanya interview na mke wake. Nafikiri kama mwaka jana tu nimefanya interview na mke wake.
Neno la mwisho ambalo ungependa kulizungumza leo kama siku ambayo tunawaenzi ndugu zetu ambao wamefanya makubwa kwenye tasnia.
Mimi nachokipenda, kwa sababu kama hivi ninavyoweza kuzungumza hapa ni kwamba nazungumza mazuri, nazungumza jinsi tulivyokuwa tuna cooperate baina ni watu tu kutunza. Na unajua wema ni, wanasema wema ni hazina. Unapoutunza unakuwa ni hazina na mtu anakuwa na hadithi nzuri ya kusimulia kwako. Kwa hiyo watu jaribu sana kuzawa, kwa sababu leo tunaona wenzetu wamebandikwa mabango hapa, lakini hao wametangulia na sisi ipo siku tutabandikwa hivi hivi. Kwa hiyo tujaribu kutunza wema, tujaribu kuwa watu wema kwa watu ili baadaye na sisi watusimulie hadithi nzuri. Nakumbuka kama rais wetu mstaafu Ali Hassan Mwinyi alisema unatakiwa uwe na hadithi nzuri ya watu wa kukusimulia.
Asante sana Daima.
Asante.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.